Shoga yangu nitakuja. Sasa unadhani itakuwaje? Na huko ndo kwetu. Subiri nitakupigia udugu.
Nani mumeo ni ndio?
Hai.
Yule mzee naye ana matatizo huyo au sio yeye?
So yeye jirani yangu pale pale tu. Kijijini ndo nilikuwa naongea naye.
Sawa sawa. Unajua sema nini? Hapo kuna kasimu kameingia hapo. Chapo nichomoke.
Wapi tena mwenzetu?
Jamani, sasa nikae nyumbani nakula nini tena na wewe?
Basi uko unapoenda ukirudi rudisha unga.
Wewe naye ushaanza sasa. Kila siku unga kitu gani? Leo kama hivi unaweza upate chips. Oh, kutoka chips hai. Kakuku kadogo na fungacha kidogo ya vitu vya sausage nini.
Jamani mume wangu kila siku chipsi tu, kila siku itwayo leo chipsi tu. Ah, mimi nimechoka bwana.
Tunarahisisha mambo bwana wewe. Umechoka kitu gani? Sasa wewe unataka kungongua, uanza mambo yanakuwa mengi. Sio umenielewa? Maana kule kwetu Kinondoni vitu kama hivi ndio vizuri vizuri. Tunarahisisha, tuombe kidigitali. Hujui? Niko chomoke bwana. Ndio macho kando za miogo wewe haya.
Yaani huyu mimi nitamkomesha. Yaani kila siku viazi, kila siku viazi. Na ndio maana hata nguvu ana moja tu chali, nimechoka, nimechoka. Yaani wanaume wa daa bwana, sijui hata wakoje, bora ningeolewa na mtu kutoka kijijini kwetu. Nilikuwa sijui kando litaonikuta hili. Babu, ndio hivyo tu. Yaani mimi kiufupi yule mwanaume hata simuelewi show zake.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mtoto wewe. Kuna kitu unashindwa kukisikilia hiki kimoja. Show zake na vipi?
Ah, babu, ina maana hujui yale mambo yenu yale au mambo yetu?
Wewe ndio uniambia hivi yani?
Umo umo, yani umo umo. Na tatizo hilo, tatizo moja nishaligundua. Yule bwana kwa chipsi.
Hata kwa mlaza sio. Ndio maana huyu mama huyu kaumbua watu wengi sana huyu.
Mama gani tena?
Huyu mama huyu Ami je.
Ah, huyu anayeongoza.
Huyo. Huyu kaumbua watu wengi kweli alivyokataza vumbi na wenzake Kongo.
We. Kwa ajili gani sasa?
Kwa sababu vijana wengi sasa hivi walikuwa wanatumia vumbi la Kongo, yaani kufika dakika 90. Sisi zamani dakika 90 kuna daleki advertise asubuhi ukiamka na kula muhogo uliochemshwa. Mnakunywa maziwa, ziwa, tindi ziwa. Hapo ukitoka hapo mwanangu unakula chizi la pweza lile la zito lile. Ukienda kwa nisho dakika 90. Mimi sababu yako hadi hizi dakika 90 tena naongeza.
We, usiniambie babu.
Napiga 120 kuna dadeki. Bado kazi ipo. Kwanza mwenyewe ukiingia unachanganyikiwa. Unasema babu si ndio huyo? Ha! Huyo hajui huyo.
Yaani babu ndio hivyo, nina changamoto tangia nitoke huku gari na utafuta kwa tochi kila siku. Sasa sijui anajua mimi siwezi kupika, hata simuelewi yana maana gani kwangu.
Umeona? Hapo inaonekana hilo gari lake hilo kama safari ya kwenda Kimara. Anaishia Gongo la Mboto huyo.
Gongo la Mboto hata mwisho wa lami afiki wala Pugu.
Au mbali. Pugu kajiungani?
Ai.
Ha, kumbe kajiungani.
Basi babu wewe, mimi napitia makubwa hujui tu.
Hatalale. Hata kafurahi lazima. Sikiliza. Inaonekana huyo mama ukichonyoa tu tayari biashara ishaisha.
Ai, we haya we.
Wewe ni mchumba wangu wewe.
Yale mzee, yale unazeeka mwili tu.
Umeona eh?
Hey. Ah, ngoja basi mchumba wangu nikarekebishe rekebishe, unasemaje?
Fanya hivyo basi.
Leo nije kula ugali na mume.
Mi kama mua. Nazeeka na utamu wako. Mtoto wewe kuna dadeki nikikupata mimi dakika 150 nazotumia. Dadeki. Nitakupiga 150 na kupiga 120 kuna dadeki. Kuna dadeki. Yaani hivi. Na kuna michimpi. Inawasaidia nini? Ndio maana mama ametoa vumbi la Kongo kuna dadeki. Ngoja vijana tutambe mwanangu hapa tu. Kiskwambi hapa tu. Nikipatia hiyo hapa tu, hapa tu. Dakika 90 zote kuna dadeki. Sema kifua ndo kinapata stimu. Uliondoka, uliniacha na machozi, moyo ukalia, tata Zuena.
Usinipe matesi ya moyo.
Mzee Kifwisu.
Ah!
Shikamoo ya kwako bwana.
Hali yako hiyo.
Salama.
Salama. Subiri kwanza, subiri usikae. Uogolo umeubeba au?
Ugoro.
Eh.
Ugoro nao.
Kweli?
Ugoro upo.
Haya kaa.
Yaani kuhusu ugoro ni heri ni sahau nguo huko nitokako, lakini sio ugoro.
Eh. Kumbe unajua eh?
Nakuelewa vizuri sana.
Oh, oh.
Za masiku.
Ha, kama unavyoona. Niko strong kama nini?
Sawa sawa.
Eh.
Sasa bwana, babu bwana, mimi nina tatizo au shida.
Eh, shida gani?
Yaani mzee wangu hapa na masikitiko.
Eh. Eh.
Yaani naweza nikasema shida au matatizo.
Wewe ongea.
Huku nitokako huko.
Eh.
Na siku kama ya pili na ya tatu hivi mke wangu simuoni. Ndio maana uguu wangu kaja kwako. Pengine atakuwa kashajichimbia, maana mjua aina babu yake hivi pete na kidole.
Bwana mimi kwanza. Hebu tuende kwenye point. Tatizo nini?
Waliafu wa miku kiukweli tatizo sijafahamu, kwa sababu nilimwacha vizuri kwa heri, kwa shani kangu nampenda. Kwa heri zote nikanatoka kurudi simuoni.
Hebu subiri. Wewe yule mkeo kaja hapa. Hebu niambie tatizo. Au mimi nikwambie tatizo lake?
Sasa tatizo nini? Mbona akaja hapa mimi ananiambia tatizo, ananiambia chochote?
Unampa huduma zote kweli wewe?
Anakula kwangu.
Ehe.
Anavaa chochote tena sasa hivi kule mjini unajua tupo na utandawazi kidigitali.
Ehe. Eh. Eh.
Akitaka chips nampa, mayai anakula, kuku, sausage nafanya siku nitapo.
Oh. Hebu subiri bwana wewe. Shwaini wewe. Kwani wewe ulivyomchukua hapa alikuwa uchi? Ulivyokuja kumchukua hapa alikuwa uchi?
Hamna.
Ulivyokuja hapa ulimkuta hali?
Anakula.
Anakula. Alikuwa anavaa vai.
Alikuwa anavaa.
Hakuwa uchi. Si ndio?
Sasa kwa nini anikimbie?
Alichokipata kwako wewe unakijua? Sikiliza wewe, acha ujinga umende. Shine kenge blue wewe, maandazi mkubwa wewe. Wewe vipi mwanafiki yangu? Mbona mjanja hivyo? Sikia. Wewe mwenzio unataka mpira ucheze dakika 90. Cha ajabu wewe unacheza dakika 20. Hata mapumziko, yaani hata half time ile umalizi kuna naneki wewe hivi.
Sasa hapo mzee wangu nitakuwa unafanya matusi. Yaani
Ngoja nikwambie. Mimi kipindi nilipokuwa ujana wangu, hadi sasa hivi mimi nilikuwa napiga dakika 120.
ndio.
Yaani hizo 120 za mwanamke nikiongeza na mimi zangu ni 50 kuna naneki. Sasa wewe leo dakika 90 ufiki. Oh, half time mwenyewe umalizi. Yule anataka mpira dakika 90.
Ashaku.
Mimi hapa nilipo sasa hivi napiga dakika 120.
Sasa mbona kama unazunguka yani sijakuelewa.
Nazunguka nini? Umfikishe na kwenda. Huyu anaenda Mbezi, wewe unamwisha Gongo la Mboto. Sometimes hata gomti wenyewe ufiki wewe.
Yaani mambo ya ndani ya chumbani analeta mpaka huku.
Mimi nani? Mimi nani yake?
Hata kama bwana mambo gani haya bwana?
Sasa sikia nikwambie tusibishane sana. Mimi wenzio asubuhi nikiamka nakula muogo kuna naneki. Nakula muogo ziwa tindi kweli kweli. Hapa nikienda kupiga kisado kuna jaa. Na napiga dakika 120. Kuna naneki sio wewe leo unakula chipsi. Hamna kinachoeleweka. Kula dona. Yaani wewe umeniaibisha sana. Unaniletea ugolo sawa, unaniletea hela kila kitu sawa.
Mke wangu huyo.
Haya.
Jamani.
Ugeni wako.
Bora.
Ugeni umekufuata wewe babu.
Nani?
Si umekufuata wewe, umekuja nyumbani kwako ugeni wangu mie tena?
Huyo hapa mgeni wako asemalize dakika 90.
Tuongee tena shida yake.
Mimi nimekuja kumfuata mke wangu tuondoke. Na kwanza umenikimbia.
Nini wewe? Ishia hapo hapo, sitaji maelezo mengi sawa? Umpeleke nani au uondoke na nani?
Eh?
Babu unashangaa nini?
Hebu subiri kwanza. Sasa sikia nikwambie. Mama, kuwa na subira. Sawa? Sawa dakika 90 amalizi. Lakini ndio msababishia amalize dakika 90 huyo. Eh?
Yaani babu, huyu hata nikimfanyia vipi? Kwa staili yake au babu anasema kwa kuwa hujai kuona, hujai kushuhudia eh. Laiti ungekuwa wewe, hata sura yake usingetamani uione.
Kwa hiyo unataka ubaki na nani?
Nataka nibaki hapa kwetu, kwani mimi nilitokea wapi babu?
Kwa hiyo nataka dakika 120.
Yaani ikiwezekana hata 150, 260, yaani wewe tu.
Wewe bwana wewe.